Nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo lina kichwa kinachosema Mungu hapendi wewe uonewe. Mungu hapendi wewe uonewe. Ni somo zuri sana ambalo linaenda kufanya kitu kwenye maisha yako, linaenda kukubadilisha kabisa, na ile hali za kuonewa hazitapata nafasi kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Sasa tuangalie somo letu kwa mapana na kina. Mungu hapendi uonewe. Tuanze na kile kitabu cha Ayubu 22:28. Biblia inasema hivi, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Sasa hapa Mungu anatuthibitishia kwamba hapendi wewe uonewe kwenye maisha yako. Mungu hapendi watu wake waishi maisha ya kuonewa. Hivyo anakusubiri wewe ukusudie neno au ukusudie jambo ambalo litakuondoa katika unyonge wa aina yoyote, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali za kiuchumi, iwe ni watoto, iwe ni ndoa, iwe ni biashara na kadhalika. Jambo lolote ambalo unaliona kabisa adui anakuonea, Mungu anasubiri wewe ukusudie jambo ambalo litaleta uponyaji kwenye maisha yako. Mungu yuko tayari, anasubiri ufanye maamuzi ya kukusudia kwamba hali hii mimi sitaki, haya nayoona sitaki yaendelee. Ndiposa anasema nawe utakusudia neno. Kwa hiyo Mungu anachokusubiri ni wewe upanie kutoka katika hali ulizokuwa nazo. Ukishapania, ukisha kusudia, na Mungu akauona moyo wako umekusudia, maana ni mapenzi yake wewe usionewe, na Mungu atafanya kitu. Sasa tuangalie kile kitabu cha Kutoka 14:15. Hapa ni safari ya wana wa Israeli. Mungu amewapigania kwa sababu waliamua hawataki mateso tena. Walikusudia neno. Sasa katika awamu hii Mungu amewavusha. Sasa wamekutana na changamoto nyingine. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu anatufundisha nini? Mungu alichokuwa anamsaidia Musa akusudie neno, aache kuomboleza, aache kulia kwa mambo magumu anayopitia au anayoyaona kwenye maisha yake. Akusudie jambo, kwa sababu si mapenzi ya Mungu wewe uishi maisha ya kuonewa. Si mapenzi ya Mungu wewe upate tabu. Kwa hiyo Mungu anasubiri ufanye maamuzi ya kukusudia jambo. Ndiposa anaambia hivi, unanililia mimi nini? Msinililie mimi. Waambie ndugu zako wasonge mbele. Ndicho Mungu siku zote kwenye maisha yetu anachokisubiri, tukusudie neno. Tukishakusudia tu neno lolote, ambalo linatutoa sisi kwenye tabu, Mungu yuko tayari kututoa, kutupigania. Sasa tutakwenda kuangalia sababu kadhaa ambazo kwa nini Mungu hapendi wewe uonewe. Sababu ya kwanza ni heshima ya wateule wa Mungu. Yaani wateule wa Mungu wanayo heshima mbele za Mungu ya kuto kuonewa. Hiyo ni heshima kubwa mbele za Mungu. Kuto kuonewa ni heshima kubwa. Zaburi ya 149 tanza na mstari wa 5 na wa 9, Biblia inasema hivi: watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya makabila ya watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Wawafanyie hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndio heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Sasa ukisoma hii mistari taratibu utagundua kwamba ni heshima ya Mungu sisi tusionewe. Sasa ili tusionewe, Mungu kwenye mikono yetu kuna panga, lakini Mungu tayari alishahukumu. Kwa hiyo sisi tunafanya rejea ya hukumu ambayo tayari ilishaandikwa. Wale wote ambao watakugusa kwenye eneo lolote la maisha yako, tayari kuna hukumu. Kwa hiyo wewe unachofanya, unafanya rejea, unatumia kile ambacho Mungu tayari alishasema. Ndio heshima ya watauwa. Adui atakuja, lakini tayari hukumu yake imeshaandikwa. Kwa hiyo unarejea ile hukumu ambayo Mungu alishasema. Hakuna silaha itakayofanyika juu ya maisha yako. Ile ni hukumu ambayo Mungu alishaisema. Kwa hiyo unairejea tena. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya namna hiyo, Mungu anapewa heshima. Na kwako kunakuwa na heshima kubwa pale unapokuwa hauonewi. Ndio heshima ya watauwa. Mungu hapendi wewe uonewe, na unapokubali kutokuonewa, heshima yako inakuwa kubwa machoni pa Mungu. La pili, kwa nini Mungu hapendi wewe uonewe? Ni nafasi ambayo Mungu amekuweka katika ulimwengu wa roho. Nafasi ambayo Mungu amekuweka katika ulimwengu wa roho hairuhusu wewe kuonewa. Ukiona unaonewa ni kwa sababu haujatambua nafasi ambayo Mungu amekuweka katika ulimwengu wa roho, au umeamua kuipoteza wewe mwenyewe na kumpa adui yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza na mstari wa 10, Biblia inasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nafasi ambayo Mungu amekuweka wewe hapo hairuhusu kabisa wewe kuonewa na magonjwa, mambo ya kiuchumi, kwenye ndoa na kadhalika. Nafasi ni mamlaka ambayo Mungu amekuweka hapo. Kwa hiyo wewe, nafasi uliyowekwa Ina mamlaka kubwa sana. Kwa hiyo Mungu anakusubiri ukusudie neno kwa nafasi uliopewa na Mungu. Na kama kuna uharibifu ambao unauona kwa nafasi uliokuwa nayo, unayo kabisa mamlaka ya kung'oa, ya kuharibu, ya kuangamiza, lakini na kujenga na kupanda kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako na kwa jamii nzima inayokuzunguka. Wewe unayo hiyo mamlaka kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekuweka, ambayo ukiitambua na ukikaa kwenye hiyo nafasi, hakuna uonevu. Hakuna uonevu. Ni kwa sababu wewe ni taifa teule la Mungu. Taifa teule la Mungu. Unajua, ukishatambua kwamba ni taifa teule la Mungu, hauwezi kuonewa. Hauwezi kuonewa. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu ule mlango wa 7 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Unajua, Mungu anapozungumzia amekuchagua ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unapotambua kwamba umechaguliwa kuwa taifa teule la Mungu, kwa lugha nyingine kuna upendeleo maalum unakuwa nao kwa sababu hiyo nafasi ambayo Mungu amekuchagua. Na siku zote kumbuka kwamba Mungu anapokuchagua ni kwa ajili ya kusudi lake. Na kwa sababu kuna kusudi la Mungu, uwe na uhakika Mungu hatakubali wewe uonewe. Kwa sababu ukionewa sio rahisi Mungu kulitimiza lile kusudi kupitia wewe. Kwa sababu unapoonewa maana yake umewekewa mipaka. Mungu hawezi kukubali. Kwa hiyo ukishajua tu kwamba wewe ni taifa teule na akili mwako ukajua mimi sionewe, kwa sababu mimi ni taifa teule, inakubadilisha sana. Na utajikuta umeketi kwenye nafasi yako, na ile neema ya Mungu itakuwa juu yako kukuhekimisha nini ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo siku zote kama uko katika kuonewa katika eneo lolote la maisha yako, usikubali, kwa sababu Mungu hapendi uonewe, na wewe ni taifa teule la Mungu. Jambo la nne muhimu sana kulitambua, kwa nini Mungu hapendi wewe uonewe, ni kwa sababu Mungu amekupa ulinzi wa kutosha. Mungu amekupa ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kuonewa. Anasema hivi, maana tazama nimekufanya leo. Yeremia ile 1 ule mstari wa 18 anasema hivi, maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba, na juu ya nchi yote, na juu ya wafalme wa Yuda, na juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hii. Yaani Mungu alivyokudesign wewe, amekutengeneza kwa namna ambayo hadui na silaha zake haziwezi kuharibu maisha yako. Haziwezi. Ukiona zimefanikiwa, kuna mlango ambao wewe umeuachia.
Lakini kwa namna ulivyotengenezwa hawezi. Ndio maana Mungu hapendi wewe uonewe. Na pale unapogundua umeonewa, rudi kwenye nafasi yako, kusudia neno ili Mungu atende kwenye maisha yako na uzao wako. Kwa hiyo unapotambua ulinzi uliokuwa nao kwamba adui hawezi pamoja na silaha zake, manake wewe tayari umeshashinda na heshima yako mbele za Mungu inakuwa kubwa. Tunza hekima hii, utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka, Mungu hapendi wewe uonewe. Kwa hiyo changamka, kusudia neno, ubadilishe maisha yako, ubadilishe maisha ya familia, ubadilishe jamii inayokuzunguka na taifa letu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu akubariki sana na akutunze. Amen.